Amiri al-Mu'minin Ali anatuambia kwamba hakika ndani ya Quran kuna habari za waliopita kabla yetu. Ndani ya Quran kuna habari za waliopita kabla yetu, lakini vile vile kuna habari za watakaokuja baada yenu. Lakini vile vile ndani ya Quran kuna hukumu ya mambo ambayo yanatokea kati yetu. Hii ndio Quran. Amiri al-Mu'minin anasema ndani ya Quran kuna matukio yametajwa ambayo kabla yenu nyinyi. Kuna visa vya Firaun, kuna visa vya Musa, visa vya Nabiyullahi Isa, Nuh, Hud, Saleh, Lut. Hao wote ni nyumati zilizopita kabla. Ndani ya Quran wametajwa na tumeelezewa hawa watu walikuwa vipi, walikuwa wakiishije ishije, ni watu wa aina gani. Quran imetuelezea kaumu Lut, imetuelezea kaumu Hud, imemwelezea Yaaqub na wanawe, imemwelezea Nuh na tukio lake la safina. Hizi ni habari ambazo zimezungumzwa ndani ya Quran kabla yetu, lakini vile vile kuna habari ambazo zitakuja baada yetu, baada ya dunia hii, maisha baada ya sisi yatakuwaje, aljanna ama nar. Ndani ya Qur'an imezungumzwa, lakini kubwa zaidi ndani ya Qur'an kuna mambo, hukumu za mambo ambayo yanatokea kati yetu. Mtu akimwibia mwenziwe hukumu yake ni nini? Mtu akisengenya hukumu yake ni nini? Akidhulumu hukumu yake ni nini? Amiri al-Mu'minin anasema wa fil Qur'ani naba'un ma qablakum, katika Qur'an kuna maelezo, kuna habari, kuna hadithi za kabla yenu. Wa khabaru ma ba'dakum, na habari za baada yenu nyinyi, hali itakuwa vipi nyinyi mtakapoondoka duniani, siku ya mwisho, kiyama, na baada ya kiyama maisha yatakuwaje, imma pepo imma moto. Habari hizo zimo ndani ya Qur'an. Lakini wa hukmu ma bainakum, Qur'an inazungumzia hukumu mbalimbali ambazo zinatuhusu katika jamii, katika maisha yetu ya kila siku ambayo tunaishi. Kwa hiyo Qur'an ni msingi. Qur'an ni kitabu ambacho kimebeba kila kitu, na ndio maana ikawa ni kitabu cha mwisho. Hakuna kitabu chengine, kitabu cha Bwana Mtume Muhammad ambacho ameshushiwa, Qur'an ambayo imebeba kila kitu ndani yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.